Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu Ramadhani tumemaliza salama. Kikubwa tuombe Mwenyezi Mungu tuache uzinzi, tuache ulevi, tumdie Mwenyezi Mungu atuepushe na mabalaa. Sababu tumekotoka tumemsihi sana Mwenyezi Mungu. Sote Ramadhani imekwisha, tuanze ulevi, uzinzi, shanaelewa kukaba watu sijui nini na kwa ipendezi. Tufanye kama ilikuwa mwezi wa Ramadhani, tumuogope Mwenyezi Mungu. Ni hayo tu inshallah. Kingine tujikinge na maradhi ya corona. Kwa hiyo tu kama sisi watu wazima, sio kwa sababu mheshimiwa akasema vile basi tujiachie sana. Tujikinge kama si kiafya sisi binadamu. Shanifahamu Kama sisi tujikinge wenyewe, maradhi bado yapo. Tusichukulie kwa sababu mheshimiwa akasema tujiachie, sawa tukataa, tunashukuru mheshimiwa kaongea na sisi katupa ruksa, lakini kutoka mkusanyiko kama hayo tusijiamini sana tukajiachia. Sababu mheshimiwa akasema tujiachie tu kwa ipendezi.
Kheri gani ambazo unahisi umezipata mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Mengi tu kama hivi kwa maadili mema, kuacha maasi, na rudia pale pale tuache ulevi, kwa baji, uzinzi, tumwombe Mwenyezi Mungu tufanye ibada. Na tuwasaidie wenzetu yatima sio kwa na uwezo kupata riziki kama leo, basi tuwasaidie mchele, mboga au sio bwana Kwa sababu wengine sisi tu hapa tulipo tumepata chakula leo, lakini wengine hawakijua anakula nini leo. Ushanifahamu? Mwingine akijua anakula nini, atamkia wapi. Na wengine tuombe Mwenyezi Mungu wenzetu wako hospitalini hadi sasa hivi, kuna wengine miguu hawana, wengine wanafanya operesheni, wengine wanafanya mpango wa kuzikwa. Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu atuepushe hayo. Ila la sisi lingine tusende mabichi, turudi nyumbani tulie, tuna familia yetu tule ubwabwa tu basi. Kama wanawake zetu tulie tuangalie TV basi.
Namshukuru Allah na kutufikisha siku ya leo ya Yaumul Eid. Sina budi ya kusema alhamdulillah. Lakini kwa mfano kwa upande wa biashara, wallahi biashara imekuwa ngumu sana, kwa sababu mimi najua siku ya Eid mtu ulikuwa kidogo unashamshamla, unagusa mfukoni, unaosaidia watu wasiojiweza, maskini, mayatima, unawaona wengi. Lakini kwa upande wangu mimi naweza kusema imekuwa mtihani leo. Umeona?
Unahisi labda sababu ni nini ya biashara kuwa ngumu?
Biashara kuwa ngumu, naweza kusema mfano cha kwanza kama maradhi ya corona ambayo yameingia katika dunia yenyewe, kwa sababu watu walikuwa tunawajua hapa Kariakoo walikuwa ni watu wengi, lakini kuja kuangalia hii baada ya maradhi ya corona haya Kariakoo watu wengi wamekimbia, wameenda vijijini, wameenda makwao, wamesambatika kama nzige. Kwa hiyo watu wakawa wapo wale ambao kufanya fanya mishemishe za hapa Kariakoo. Basi kwa hiyo na lenyewe limechangia pia, na kutoka huko nyuma pia ilikuwa kuwepo mambo ya uchumi kidogo ulikuwa kwa chini. Kwa hiyo yote imekuwa mtihani.
Neno lako kwa vijana ambao wamemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, sasa wanaamini kwamba kila kitu kimefunguliwa nini. Sasa neno lako moja tu kwa vijana.
Neno langu kwa vijana ambao tumefunga wote mwezi mtukufu wa Ramadhani, vijana kwa wazee, mara nyingi vijana, maana sisi ndio tuna hanasa tunazikimbilia sana. Vijana mimi kwa nawahusia, kwa sababu tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumeomba toba kwa Allah, na kili cha kusisitiza na wasisitiza kwamba vijana wasikimbilie kwenye anasa mara nyingi, kuingia kwenye mabaa, kwenye disco, kwa sababu tumesikia kuna jambo moja mimi ambalo limenisikitisha kichwani kwamba kuruhusu kwamba wanajua serikali imejua kwamba kuna jambo la corona, na watu Waislamu tulikuwa tunafanya dua na tuna imani kwamba tukifanya dua Waislamu Allah atatuondoshea swala hili na la janga hili la corona, na Allah tuna imani kaliondosha mpaka leo hii. Lakini kuna swala moja ambalo kuruhusu kufungua mabaa aliyakuwa misikitini bado tunakaa mita 3. Kwa hiyo na hiyo bado mtihani kwa siku ya leo, si wasingeruhusu kufungua mabaa, kuingia kwenye madanguli singekuwa vizuri. Alafu vijana mimi kwa nawahusia wasingie kwenye mabaa, kwenye masi ya tofauti tofauti, ya kwenda bichi. Alhamdulillah tumeruhusiwa kwenda bichi, kwenda kutalii kwenye mbuga za wanyama. Ni vizuri zaidi. Alafu lingine ani la pili ni kwamba vijana kwa sababu tumefanya ibada tusiende kutafuta wanawake. Kwa sababu sisi vijana tuna mtihani. Wanawake ni mtihani mkubwa sana.
Na vijana ni nusu ya uchumi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kijana ni nusu ya mwendawazimu, kwa sababu muda wote damu inachemka. Kwa hiyo kuwa nawahusia vijana kwa wazee na ndugu na jamaa ambao ni Waislamu na sio kwa Waislamu wajifunze kupitia ile hapa, kwa sababu Kiongozi wetu Magufuli naye kwa anasisitiza waumini Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu tukambatane na ibada Mwenyezi Mungu kumuomba kuondosha hili janga la corona. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Allah walipe kila la kheri.
Amin.